Kwa majina naitwa Dr. Jamal Jumanne Athmani, ni mratibu wa zoezi la uboreshaji wa mitaala Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine chini ya mradi wa HEET. Leo tulikuwa na zoezi la kuwafanyia orientation timu ya wanataaluma itakayojishughulisha na zoezi la kutafuta maoni juu ya mitaala mipya ambayo chuo inatarajia kuanzisha. Kama tunavyofahamu kwamba zoezi hili la uboreshaji wa mitaala inaendelea, kuna mitaala ambayo itafutwa, kuna mitaala ambayo itaunganishwa na kuna mitaala ambayo itapewa brand tofauti, lakini pia kuna mitaala mipya ambayo itaanzishwa. Kwa hiyo zoezi la leo lilikuwa ni maalumu kwa ile mitaala ambayo chuo imeridhia kuzianzisha. Chuo kinatarajia kuanzisha degree programs mpya 12 za shahada za awali, 20 shahada za juu, yani postgraduate, na program 3 za diploma zitakazoanzishwa kwenye kampasi yetu ya Mizengo Pinda. Kwa hiyo timu iliyokuwepo hapa ni timu ambayo itafanya zoezi linaloitwa kwa kitaalamu market survey, kwenda kuuliza potential employers na potential applicants, wale wanaotarajia kuomba na wale wanaotarajia kuajiri, maoni yao juu ya hizi programs ambazo tunazianzisha, wana maoni gani kwamba skills zipi na maarifa gani ya boreshwe, yaongezwe, yawekwe kwenye hizi programs mpya. Kwa hiyo ni zoezi lilofanyika ili hawa wanaotarajia kufanya zoezi hili wapitie ile dodoso kwa pamoja, tupitie dodoso ile kwa pamoja, tuangalie kuna shida gani. Maana kama tunavyofahamu kwamba watafanya kazi ya kukusanya data hizi ambazo ni za serikali. Kwa hiyo data zote zitakusanywa kwa njia ya mtandao kupitia platform ya serikali mtandao, yani eGA. Kwa hiyo tulikuwa na washiriki 32 kulingana na idadi ya degree programs, na kwa watu wa Mizengo Pinda tutafanya hili zoezi pia. Kwa hiyo kwa kifupi ilikuwa zoezi la kubadilishana uzoefu wa jinsi ili zoezi linavyotarajiwa kufanyika. Kwa hiyo tunatarajia kufanyika zoezi ifanyike kwa njia ya mtandao, lakini watu watasafiri, watajaza hili dodoso kwa kutumia vishikwambi na simu kubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni zoezi la kupeana uzoefu na kupeana mikakati ili zoezi tunatarajia ile zoezi la mwezi mmoja.
Kwa majina ni Priscilla Andrea Mkenda, ni mhadhiri katika chuo hiki cha Sokoine cha Kilimo. Tupo hapa kwa ajili ya kuandaa wanataaluma au kupata mafunzo kwa ajili ya kuboresha mitaala. Kama tunavyojua, nchi yetu au serikali imejipanga katika kuboresha mitaala katika vyuo vikuu vyote nchini. Kwa hiyo na sisi kama chuo kikuu tunaboresha mitaala yetu, na katika kuboresha mitaala inawezekana ikahitajika mitaala mipya ambayo bado haijawepo hapa chuoni kwa sasa. Kwa hiyo mafunzo haya tunalenga kuandaa wanataaluma kwa ajili ya kuandaa hiyo mitaala mipya ambayo itaendana na uhitaji katika soko.
Sana ndugu mwandishi, mimi naitwa Dr. Nicodemus Robinson Mwasakilali, natokea idara ya taaluma za lugha. Tupo hapa kwa ajili ya kupitishwa kwenye zoezi hili la pamoja la kuweza kuielewa dodoso ambalo tunaenda kukusanya taarifa mbalimbali juu ya umuhimu na mahitaji ya hizi shahada mpya ambazo tunazianzisha huko sokoni. Sasa tukawa na mjadala mrefu, soko letu ni lipi, kutambua hivyo, na wajili walengwa ni wapi, tukamwajiri pamoja na wanafunzi ambao wanatarajia kujiunga na hizi shahada zetu. Kwa mjadala ulikuwa mrefu. Kwa mtindo huo tumepitishwa, tumenufaika kujua na tukaelekezwa pamoja, tukajadili na kuboresha dodoso, maboresho ya dodoso, watu wametoa maoni yao na tumetoa hayo maoni, yataenda kurekebishwa.